Ya mambo ambayo tutaangazia hii leo ni pamoja na Rais mteule wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anaapishwa leo visiwani humo, huku jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi ambako sherehe za kuapishwa kwa kiongozi huyo zinafanyika likionya dhidi ya vurugu zozote.
Nchi za Afrika Mashariki zote zimeshaleta wajumbe wake, kwa maana ya Sudan, Kenya, Rwanda, Burundi na Tanzania. Wataleta. Tunafurahi sana na nchi zote zimekubali. Nchi nyingi zimekubali na zimetupongeza nchi nyingi sana na wanaendelea kutupongeza.
Licha ya hali ya kawaida kurejea kisiwa cha Pemba baada ya ghasia zilizozuka kabla ya uchaguzi mkuu, makovu ya matukio ya wiki jana yangalipo.
Kiufupi tulikuwa hatuna raha. Leo ndo mpaka sasa watu wanaulizana vipi kwa jika au hakujiki. Walokuwa woga kidogo wanafunga maduka yao, wanatulia nyumbani. Kiufupi nyuma tulikuwa tuko kwenye mtihani tena mzito.
Zoezi la uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2021 nchini Uganda kuanza leo. Na kwenye gumzo tunaangazia Tanzania sasa ina rais mteule mpya John Pombe Magufuli ambaye anawashukuru wapinzani kwa kumpatia ushindani mkubwa. Vipi mikakati ya kusongesha nchi mbele baada ya kipindi kirefu cha kampeni na uchaguzi mkuu? Tutapata uchambuzi.
Imemweka katika nafasi ya kuona kwamba wengi waliomwamini wanahitaji mengi kutoka kwake. Kwa hiyo nadhani kipindi hiki cha miaka 5 ya sehemu ya pili ya miaka 5 yake kitakuwa ni kipindi ambacho itabidi afanye kazi kubwa zaidi ya ile ambayo aliifanya katika miaka 5 ya awali.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia. Msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Habari kuu asubuhi ya leo, Donald Trump na Joe Biden wamekuwa wakiwasihi wapiga kura katika majimbo muhimu ya wanachama wao, huku kampeni ya urais wa Marekani ikiingia hatua yake ya mwisho. Huko North Carolina, Rais Trump ameahidi kutimiza kile alichokiita umaarufu mkubwa zaidi wa Marekani katika historia baada ya janga la corona. Rais Trump amesema mpango wa Joe Biden wa kukabiliana na janga la corona utaleta uharibifu mkubwa kwa taifa hilo.
Biden anataka kufungwa kwa uchumi ambapo ni njia ya ukatili na kutokuwa na moyo wa utaifa. Watu hawatakubali hili tena. Angalia kile kilichotokea Ulaya. Watu hawataki kufungiwa uchumi tena. Hatuwezi kuwa na tiba ambayo mpango wake ni mbaya zaidi kuliko shida yenyewe. Hili nalo ni jambo ninalosema tangu zamani.
Be worse than the problem itself. That was like the first thing I said a long time ago.
Akiwahutubia wafuasi huko Philadelphia, Joe Biden amekosoa tena vikali jinsi Rais Trump alivyoshughulikia swala la virusi vya corona.
He lied to the American people.
Alidanganya watu wa Marekani, alijua virusi hivi havipotei haraka, lakini aliendelea kutuambia muujiza unakuja, virusi vitaisha wakati wa Pasaka. Hadi wamependekeza madaktari wa Marekani, watu ambao wamekuwa mstari wa mbele wa janga hili kwa miezi 9, pamoja na wauguzi na wengine wengi. Alipendekeza kuwa wanaongeza idadi ya vifo, waligaili kwa sababu wanataka kupata pesa. Fikiria juu ya hilo. Hapana, nina maana ya kufikiria juu yake.
I really mean think about it.
Chama tawala nchini Ivory Coast kimewaonya viongozi wa upinzani dhidi ya jaribio lolote la kile walichokitaja kuwa kuyumbisha nchi baada ya kukataa uchaguzi wa Jumamosi ambapo Rais Alassane Ouattara alisimama kwa muhula wa tatu wenye utata. Upinzani ambao ulisusia uchaguzi huo umeitisha maandamano kufanyika kote nchini humo. Na jitihada za serikali za kuhamisha wa Algeria kuunga mkono mageuzi ya katiba zimeambulia patupu, huku wapiga kura chini ya mmoja kati ya wanne wakijitokeza kupiga kura hiyo ya maoni ya siku ya Jumapili. Ni pigo kwa matumaini ya serikali iliyotaka kukidhi mahitaji ya harakati ya maandamano ya muda mrefu kwa kufanya mabadiliko. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Asubuhi ya leo uko nami Ann Ngugi. Kumbuka unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia FM radio wa shirika wetu. Nchini Tanzania utatupata kupitia CGFM, na nchini Uganda ni Voice of Busoga na West FM nchini Kenya. Kwenye intaneti tunapatikana kupitia mtandao wa bbcswahili.com na moja kwa moja pia unatupata kwenye mtandao wa Facebook, tafuta neno BBC Swahili. Namba